Silva, na kesho mna mchezo na Fountain Gate.
Yes.
Watani zenu dua hivi sasa ni nyingi.
Simba anapenda kumsumbua Mungu. Unajua Simba yeye anaomba ashinde, anaomba Yanga afungwe. Sisi kumsumbua Mungu hatutaki, sisi tunachoomba tushinde tu basi. Simba kwa nini unamsumbua Mungu? Haya, Mungu leo kapumzika, unamwamsha tena. Naomba kesho Yanga afungwe. Ah. Wewe umetaka ushinde, nimekupa umeshinda. Kila mtu ashinde mechi zake, tuonane mechi ya mwisho wa msimu nani bingwa. Lakini mambo ya kumsumbua Mungu sisi hatutaki. Unajua Yanga sisi, nakwambia kila siku, Yanga sisi ni kama muhindi katika betting. Wewe unaomba timu 10 ushinde, timu ya kwanza, Mungu nisaidie nishinde. Mungu nisaidie nishinde mechi hii, mechi hii 10. Lakini muhindi anaomba timu moja tu, Mungu saidia yule katika mechi 10 apoteze moja. Mungu anamsikiliza yule muhindi, mkeka umechanika. Ndio sisi Yanga. Hatumsumbui Mungu, sisi ni kama wahindi kwenye beti.
Mbio za ubingwa mpaka hivi sasa, namna ambavyo unavyomtazama kikosi cha mnyama, pressure imekuwa ni kubwa kwa bingwa mtetezi.
Aisha bwana.
Bingwa mtetezi anapitia katika pressure.
Sisi hatupitii pressure yoyote.
Mtani wako anaweka.
Nikwambie kitu. Kesho tunavunja rekodi nyingine. Tunashinda goli hazijawahi kushinda katika ligi hii ya Tanzania. Nilivyoona mazoezi ya mwisho leo Yanga, nimetumiwa clip. Zile mbinu. Kesho ndo tunashinda magoli mengi kuliko msimu wote ulioishi. Msimu yote unaijua tangu uzaliwe. Kesho
Fountain anapasuka.
Anapasuka. Usimtume mtoto kama wewe ngoma imekushinda. Cheza wewe mwenyewe, umecheza wewe imekushinda. Unamtuma mtoto. Huwezi kusalanda. Lazima utasalenda. Huwezi kwenda mbele. Usimtume Fountain Gate wala usimtume timu yoyote.
Kwani Fountain katumwa?
Ah, katumwa bwana. Unajua Fountain leo amelala wapi? Pale Arusha.
Mimi sijui amelala wapi.
Hoteli nyota 5, Fountain hajawahi kulala hata siku moja, amelala leo. Lakini sisi yote haituzuru. Sisi kesho tunashinda inshallah.
Young Africans kesho anashinda.
Ushindi wa kishindo kesho. Na labda nikwambie Aisha Lukale.
Katika mechi
Ngoja nikwambie, mimi nikitoa suluhu kesho nakupa jogoo mkubwa. Jogoo mkubwa wa kilo zaidi ya 5 kesho tukitoa suluhu Yanga.
Young Africans.
Labda nisikwambie suluhu. Tukishinda goli 2 kushuka chini, nakupa jogoo.
Young Africans akishinda goli 2 kushuka chini, Basi nijiandae kula mchuzi.
nakupa jogoo. Jogoo wa Vice kudanganyi, nakupa jogoo mbele ya kamera zako. Yanga kesho tunashinda goli kuanzia 3. Tukishinda 2 nidai jogoo.
Nitakuja kumfuata.
Njoo chukue hapa nyumbani. Magomeni sio mbali. Na wewe wifi yako unamjua, mpigie simu wifi yako akuletee kuku popote ulipo.
Ndio.
Nakwambia njoo chukue jogoo kesho.
Mimi nitakuja, tusubirie dakika 90 zitakapoamua.
Inshallah, tuseme inshallah.
Tuseme inshallah.
Yanga kesho zaidi ya 3 anashinda.
Yote. Baadhi ya mashabiki FC ama kwa JKT Tanzania.
Unajua Simba anacheza kama vile anaota. Unajua ndio maana nawaambiaga Simba kama anaota. Hiyo sasa ndo kumuombea Mungu hiyo, kumsumbua Mungu hiyo. Wewe unasemaje sasa tunapoteza? Mungu ana kazi. Yaani tena isikilize Simba tena iombe dua tufungwe sisi. Mungu ana kazi. Sisi tunapoteza. Yeye na Singida. Sisi hatutaki kumsumbua Mungu. Mechi ya Simba na Singida sisi hatutaki kumsumbua Mungu, acha wacheze. Sisi tunacheza mechi zetu tunashinda. Naye ashinde mechi zake, si maisha? Kwa nini tunataka tugombane?
Mchezo wenu dhidi ya Azam FC mmeupeleka kule visiwani Zanzibar sio?
Yes, tumeupeleka kule. Si nyumbani kule Guantanamo. Zanzibar ni nyumbani, lazima tupeleke mechi yetu kule. Na kule sisi tunaenda kushinda. Ukimwona mtu anaenda Zanzibar ujue akirudi hapa chupu chupu. Ushindi wewe kule.
Ibenge iko vizuri.
Ibenge iko vizuri, lakini sio kwa ligi yetu.
Anataka kufuta uteja.
Sio kwa ligi yetu. Anaijua Yanga ikoje.
Kwa maana gani kama sio kwa ligi yetu?
Sio kwa ligi yetu. Sio kwa Yanga Afrika. Ibenge namjua iko vizuri lakini sio kwa Yanga Afrika.
Kivipi yani?
Si ligi ile tunaenda kucheza kule? CRDB siwezi kukutabiri chochote. CRDB siwezi kusema chochote, lakini kwamba kwa ligi kule sisi hatusuluhu wala hatufungi yule. Kwa ligi sawa, hata kwamba hii CRDB sawa. Hata tukienda Mwanza tukipoteza, mimi moyo wangu mweupe, moyo wangu hauna shida. Lakini kwenye ligi mavi nashinda.